No, I tell you the truth. Nyinyi wengine mlikuwa ni watu wa clubbing, mnajua. Jumatatu, jana ni Jumatatu, leo ni Jumanne. Pale tips watu wako fresh kabisa, fresh wako vibe. Saa nikajua labda wataishia saa 9. Nimekatiza pale, naomba. Najua wenzangu wataondoka. Unajua wao ndio walikuwa wananipa motivation ya kuomba. Sasa Mungu, najiuliza, I recorded it. Ngoja. You think I'm joking? I recorded it and I had to show my wife. Nikaambia hivi, afa angalia walokole walivyo wanafiki, wamelala saizi vyumbani, wachungaji wanagombania washirika, na wakati check, look. I wish tungekuwa na screen hapa. Mnunue ma screen ya ibada yenu. Look at this. Look at this. Hii ni saa 9 usiku. Gari zimejaa. Alafu tuko huko wachungaji tunapigana mawe, tunapigana matusi, tunapigana vijembe, tunatumiana wanawake hiyo wajaribisha, wanawake wengine, mchungaji mmoja apate skendo. Pumbavu kabisa. We have nonsense works to do. Watu wanaangamia. People are sinning aggressively every single day. Watu wanapotea dhambini every single, kila siku bar mpya zinafunguliwa, klabu mpya zimefunguliwa. Si tuko hapa. Yaani hata hao watu hao mnaoona hata hawajafika robo ya ndoto nilionayo. We are busy throwing stones for one another. Tunatafutiana vituko tu. Tunatafutiana, amekosea wapi? Unaona amekosea pale. Hata kwa mtumishi wa Mungu. Kwenda. Watu wasio na agenda wana maneno mengi ya kuongea, machungu mengi ya kuongea. Sometimes marafiki zangu wakiniletea taarifa, bwana tumesikia kuna kitu, kuna mwanamke fulani amefanya hivi na hivi na hivi, bwana angalia, namuuliza, how did you get time mpaka wakakukalisha chini wakakueleza? You don't have time. I don't have that nonsense. Time to discuss stupidity. I don't have that time. I have a dream to fulfill.
Yes.
I have a vision to attain.
Yes.
I have a nation to save.
Yes. Yes.
I have the kingdom to minister to.
Yes.
Wasting time. That's why you are poor. I was with one of my son, Juicy, pale Seacliff, we are talking about deals of business. Akaniambia, Dad, do you listen? Tunawasikiliza vijana wengine. Watu wengine wamekaa pembeni yetu, they are discussing on how to import aluminium from India to bring them in the country. Ananiambia, Dad, do you listen the deals? They are talking about billions of money, billions. I said, no. You know, tatizo la, wanazungumza Kiingereza. Anasema, the problem is China. The money is, wanazungumza digits, billions of money, billions. And we are here busy talking about Pastor so-and-so did what so-and-so. Nonsense. Stupid. Tunatengeneza kizazi cha Kikristo kilichojaa umbea kuliko ideas. Come on, ladies, when you gather together, discuss ideas.
Yes.
That's why poverty will never end. Because no matter how much you talk against that man of God, that man of God belongs to God. The more you are talking it, you are planting curse to your own. Do you think I don't know men of God who are doing nonsense? I know a lot of them. I know a lot of them, but I'm busy doing my stuff. You are here to get a bread? Get the bread.
Oh, yes.
Smear it with coconut butter or groundnut butter or cocoa butter or blueberry or jam. Put it together, bite it for yourself. Ask my son here. I was talking to him yesterday. Nikamwambia hivi, I just want to know wale ambao walikuwa I got a chance, a little chance to speak to them and bless them. Walikuwa kwenye group la Instagram, I don't know nani alifungua, sijui hata nani amefungua group. Nikamwambia hivi, mimi I want to give you someone who will help to boost your business. Nikamwambia, are you sure you are serious in the business? I said, yes, sir. How is it? Did you spoke deals? You spoke to the lady?
Yes.
Are you building up something?
Yes, she's in Japan.
She's in Japan.
Yes.
Are you about to make money?
Kabisa.
That's how we talk.
Oh yes.
Aya, niambie sasa, nimwambie hivi. Baba, unajua umemwona Mwanaisha ameingia kanisani? Me discussing nonsense. Hey, I want to build a city, my friend.
Oh yes.
So I have to raise men. If he becomes a millionaire or a billionaire, do you think he will forget me?
Yes. No.
I cannot do what he does and he cannot do what I do. So I have to empower him as he empowers me.
Yes.
Together we are building the kingdom of God.
Yes.
Come to me the way you want it and I will deliver. If you come to me and you umbea, I will give you an ear to hear. If you come to me, you really want deals, I will connect you with deals.
Oh yes.
Imagine a person of my caliber, a person like me. Do you think how many people I know? Lakini unawaza moyoni mwako, can I trust this person to deliver? Nimpeleka huyu na huyu, akakutana na huyu, will they live? Au watasema, mwanangu, unajua Pastor Tony kwa kweli ameniunganisha na yule, lakini mimi nakwambia Pastor Tony, it's a country that is built out of dishonor. We are not trained to honor our old men, the men that are helping us. We are not built that way. Ndio maana baba zetu wa nyumbani kwetu tunawatukana. Baba zetu waliotuzaa tunawanyea. Why? Na mimi nimwambiaga mke wangu, do you think hawa watu wanaokuja makanisa baba zao tu wenyewe wameshindwa kuheshimu, do you think they will respect me? Do you think they will respect you as a pastor? We don't have fear of our fathers. Change your mind.
Oh yes.
Change your mind.
Amen.
Come out from the culture of men and start be a spiritual being. Mungu alipowaambia wana wa Israeli muende mpaka nchi nitakayotoa maziwa na asali. Thank you sir. Mungu alipowaambia muende mpaka nchi nitakayotoa maziwa na asali, do you know what he did? Aliwapa amri. Mungu hakuambia wawachangie hela yoyote. Mungu aliwapa tu sheria zake. Period. Sheria ya kwanza, msio na miungu mingine. Very simple. Mahali pengine sasa hivi wala sheria zake sio ngumu. All God wants, not our money. He wants our worship. He wants our hearts. Angalia amri ya kwanza, amri ya pili. It's nothing to do with your money. It has everything to do with your heart with him. I was so disappointed today. Na mtu mmoja ananiambia, yani, anyway, I'm not here to preach my disappointment. I'm here to preach the gospel.